Katika mazungumzo ambayo yamefanyika ikulu ya Korea Kaskazini katika jiji la Pyongyang, Rais Moon Jae-in na Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini wamefikia makubaliano yafuatayo. Wametangaza kusaini mkataba wa amani ambapo nchi hizo mbili zilikuwa hazijasaini mkataba huo tangu zilipomaliza vita mwaka 1953. Moon Jae atamshawishi Donald Trump aweze kuendeleza ushirikiano na Korea Kaskazini. Lakini pia Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ataweza kuitembelea Korea Kusini. Lakini pia Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametangaza ataruhusu waangalizi wa kimataifa pamoja na waandishi wa habari wa kimataifa kuwepo katika kushuhudia ubomoaji wa mitambo ya kutengeneza na kurusha makombora ya nyuklia. Wataendeleza pia miradi mbalimbali ambayo waliiacha kama vile mradi wa reli na mradi wa utalii uliokuwa unafanya katika maeneo ya milima ya Scenic. Hii itafanya Marekani kujaribu tena kurudisha mahusiano yaliyokuwepo na Korea Kaskazini. Lakini pia itamfanya Rais wa Korea ya Kusini Bwana Moon Jae-in kuanza kukubalika tena na watu wake ambao walikuwa wamemchoka kutokana na hali ya kiuchumi ya Korea Kaskazini kuwa imedorora. Hata hivyo, watu wengi wa Korea Kusini hawajali sana suala la Korea Kaskazini kuwa na silaha za nyuklia au makombora ya nyuklia makubwa. Wao wanachojali ni kuona kuna amani kati ya Korea Kaskazini na Korea ya Kusini. Hivyo mkataba aliosaini Rais Moon Jae-in wa kumaliza mapigano na kutangaza amani unakuwa ni mafanikio makubwa sana kwake, hasa katika kukubalika ndani ya taifa la Korea Kusini. Lakini pia inakuwa ni mwanzo wa kusaini mikataba mingine ya amani na ushirikiano na kuifanya Korea ya Kusini kurudi kuwa taifa lenye ushirikiano na Korea Kaskazini na pengine kurudi kushirikiana tena na nchi na mataifa yote ya dunia. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe katika video hii hapo chini kwa kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu kilichoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike na kukomenti katika video hii.